Mambo vipi Tanzania? Jina langu naitwa Shiganga Lite Professional the Kiss Guy wa kweli kabisa, lakini wengi wananiita msukuma wa kwanza niliyeingia mjini. Leo niko tayari kuwaleteni sinema safi ya Kichina na hii imetoka mwaka wa 2022. Kama kawaida yangu, mashine nzuri naileta mbele yenu nikiwa naichambua maneno ya Kiswahili vizuri kabisa katika hatua moja baada nyingine, ikiwa ni kiutaalam zaidi, kiwezo zaidi na kiufanisi zaidi. Sinema hii iko vizuri kabisa katika story, kichapo, yani kwa kifupi ni kwamba imekamilika kila idara. Binafsi nimeikubali na imani hata mwenyewe utaipenda. Kupitia 0655284576 live bila chenga tunawasiliana. Mimi sina mengi ya kusema na wakaribisheni katika hatua hii ya kwanza ya kitu ya nguvu kabisa, ikiwa inakuja kama ifuatavyo na sauti safi ya msukuma wa kwanza niliingia mjini. Mwanzo kabisa inaanza hatua yake ya kwanza ilikuwa ni katika nyakati za usiku. Hii ni meli inafanya safari zake katika hii bahari. Huyu bwana katulia hapa, analenga kunako anga, kacha mshale ukamtwanga ndege.
别费劲了，精卫鸟能感知杀气，只有死人。
Kuna ramani ambayo ndio inaelekeza huko waendako. Huyu jamaa alikunywa pombe mpaka basi akawa tila lila,
东厂锦衣卫连渡海水师都打起来了，老天！
analani kweli kweli. Mara ghafla ni tena hiki. Oho, nyam nyam nyam. Wewe alikuwa anataka kula mavi ya ndege. Ndege kamnyia, lakini kuna mtu kafika hapa na kumzuia asilale mavi ya ndege. Ndani ya meli mlango unafunguliwa mkuku mkuku, na kuna mtu anaingizwa faster.
就剩下这飞了。
Kiongozi, nimemkamata mzamiaji katika meli yetu. Msomee shtaka lake na hukumu pia.
祸福，行刺东城
Kwa kuzamia meli yetu, hukumu yako we ndugu yangu ni kifo.
一绝。
Nisamehe, nisamehe jamani, msiniue. Amesomewa kosa lake na hukumu inatoka kifo. Unaenda wapi? Tulia hapo, ushahukumiwa wewe kifo. Kiongozi anachekelea. Oya, unamchelewesha. Maliza kazi haraka. Unataka kumaliza pale pale. Anazuiliwa na kuna mtu ameingia katika hiki chumba, anasema hamna sababu ya kumuua mtu huyu, na aliyekuwa anatakiwa kuishi kama nyinyi mnavyoishi.
承受武艺，诸位，
屋主，给我拿下！
Wewe ni kama nani? Unazuia?
这是在海鸟粪中发，尝到短期费，
Nataka mnionyeshe kibali cha nyinyi kutaka kumuua huyu mtu.
必有海盗。
Na wewe unajua kwa mimi nani?
奶奶的，什么革命海盗？老子怎么来了？
Unamzuia lazima afe. Akazuia kifo chake.
打了你一起！
Wajifanya jeuri kumtetea. Sasa ngoja nikoshe bala langu. Ujamaa mkono wa chuma. Toba! Baba! Kimenuka. Wacha kabisa. Inabidi wamshambulie mtu huyu aliyeingia katika meli yao na kuzuia kifo cha yule mzamiaji ambaye alikuwa anataka kummaliza. Bwana we, wacha kabisa. Aya! Ujamaa uko vizuri? Mambo ni mazito kweli kweli.
赵忠，
Hebu tulieni kwanza vijana.
前兵部尚书王谦全家上下一
Wewe ni nani uliyeweza kuingia katika meli hii na kuzuia hukumu ya mtu huyu ambaye nilikuwa nataka nimalize?
们锦衣卫徒是半年都算不尽。
Iwezekana unjue kuwa mimi nani, si ndio?
说到禽兽，咱家
Umejiamini vipi kwanza wewe kunizuia mimi
皇恩浩荡，锦衣卫誓死听命。
na mamlaka hayo? Na nataka kujua kwanza wewe nani.
一位镇抚使严
Unataka kujua mimi nani? Kitambulisho changu hiki hapa. Hey! Kumbe jamani, kiongozi mkubwa kabisa katika serikali ametoa kitambulisho.
杀了这人。
Sasa akaambiwa nataka kumuua huyu mtu. Muue huyu, wewe mwenyewe muue. Muue. Jamaa naomba msamaha si wawe. Huyu sasa inabidi afate kile ambacho kiongozi huyu amemwambia. Wakati anataka kuyafanya hayo yote, akakumbuka kuna janga moja ambalo liliwahi kutokea na kuna mtu akamwomba msamaha asimuue.
Wako ndani ya meli, safari inaendelea kusonga mbele. Yule bwana kashalewa, yuko talila. Hey, maana shangaa. Kuna ndege hapa. He, anataka kutafuna ndege mbichi mbichi. Ile kukurupuka. Toba. Nini hicho? Wakaja jamaa anataka kumaliza kule yule bwana kwa amri ya kiongozi na kumuonyesha kile kitambulisho. Pale pale meli ikataa kuleta shida kidogo. Nini? Ile zoezi la kumoyo mtu likashindikana kwanza kwa muda huo. Wakaenda kuangalia kule kwa nje. Kulikoni? Kunako bahari. Bahari imechafukwa. Kiongozi, balala kunako anga. Angalia kunako maji huko. Wanaangalia kunako maji, alafu kule kunako anga kuna kitu cha ajabu. Nini hicho? Alafu kinapiga makelele. Hii ni hatua ya kwanza kabisa, mashine safi. Unaendelea kuitazama hapa. Mimi ni imani ya kwamba utaenjoy sana na pia utaipenda. Ukiwa nami mchambuzi wa kina Shiganga Professional the Kiss Guy, msukuma wa kwanza niliingia mjini. Huyu bwana sasa anafanya kazi ya kumsaidia yule mzamiaji ambaye alitokea kufa. Kuna sanduku lilikuwa limemwangukia pale, akasaidia. Kunako bahari anatoka kiumbe wa ajabu. Huyu hapa. Kiumbe huyu noma. Yaani kiumbe huyu ni hatari. Amevamia ile meli. Akaanza kuisababisha matatizo ile meli. Wale wakapanda kwenye mtumbwi. Yule kiongozi na vijana wake. Meli iko sagala bagala. Mheshimiwa msaidie. Yule bwana ambaye atakiwa kufa wanaondoka naye, lakini ndio hivyo anaambiwa tulia wewe.
容不下新人了，
Wewe ndio utakiwa kufa.
是他活
Shukuru Mungu nimekusamehe na umepanda katika mtumbwi wangu.
清楚了啊！
Sasa huyo acha angamie mwenyewe. Alikuja akatetea kifo chako. Acha kifo chako kiwe chake. Jamaa kiukweli aliumia sana kumuona mshikaji ambaye alikuja kumtetea. Yule mheshimiwa amekataa kutoa msaada wewe kumsaidia. Wanaondoka wakiwa katika ule mtumbwi. Hao wanaondoka. Huyu bwana anaendelea kuhangaika. Hakuwa peke yake, alikuwa na baadhi ya maskari ambao walikuwa wanahitaji msaada, lakini ndio hivyo mambo akashindikana. Anazama chini ya bahari, hali ikiwa mbaya kweli kweli. Lakini alistuka. Yule kiumbe hapa anamwona kiumbe anamfuata. Oho, nini afanye? Huyu mwanajini yuko peke yake. Yule kiumbe anakuja. Mara ghafla machaka yamini kile alichokiona pale. Kuna kiumbe mwingine namuona ambaye ni nusu binadamu nusu samaki. Akasimama mbele ya kiumbe na kupaza hii sauti. Huyu bwana akitazama tukio live bila chenga, lakini hali yake ilikuwa ni mbaya. Yule kiumbe akawa ameondoka. Yule kiumbe ameondoka. Huyu bwana hali yake ni mbaya. Na hapo ndipo yule nguvu anamsogelea na kumsaidia. Iko vipi katika hatua yake ya pili? Hii ilikuwa ni hatua yake ya kwanza, inaitwa Legend of the Mermaid. Na sauti safi ya msukuma wa kwanza niliingia mjini. Nguvu amekuja kutoa msaada. Itakuwaje katika hatua ya pili? Hebu tuitazame. Ni machache katika mengi ambayo yako ndani mwa kitu ya nguvu. Kama nilivyokuambia kwamba kama mimi nimeikubali mashine, iweje wewe usipende? Yaani iko vizuri sana. Nimekwambia iko safi kabisa katika story, kichapo, na ni kama kawaida nahusika kuichambua maneno ya Kiswahili. Hatua yake ya kwanza tunimaliza. Hebu tuzame ndani kuangalia hatua ya pili ya kitu ya nguvu, inaitwa Legend of the Mermaid.